Usiku wa kisasi, wa kisasi.
Anasema lakini ashukuriwe Mungu atupaye kushinda katika Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya. Ashukuriwe Mungu atupaye kushinda katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hata kama wakidhania wametushinda, bado hawajatushinda, kwa sababu tunaye Kristo Yesu anayetupa kushinda. Ushindi wetu hatuutafuti, ushindi wetu uko tayari, uko tayari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi wetu uko tayari, ni kitendo cha wewe kuuchukua tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ujue adui ameharibu kitu gani kwenye maisha yako. Tunaposema tunaomba, Biblia inasema katika Warumi 8:26, hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu tusaidia kuomba. Kwa hiyo mpe nafasi Roho Mtakatifu akuonyeshe ni eneo gani limeathiriwa na adui, na mara baada ya kukuonyesha anza kulishughulikia hilo eneo. Haleluya. Inawezekana ukaona unasumbuliwa na kichwa, kumbe adui amedili na kidole mguuni. Wewe unaombea kichwa, kumbe shetani amekaa kwenye kidole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe unahangaika kuombea wateja, kumbe adui yuko nyumbani mwako alafu na haujui. Lakini ukikaa rohoni, ukimwambia Mungu, sasa nimekuja kwenye usiku wa kisasi. Na neno Bwana linasema kisasi ni juu ya Bwana. Yeye Bwana ndiye anajua wapi pameharibiwa. Yeye Bwana ndiye anajua wapi shetani amefanya uharibifu. Tunamwendea Bwana, yeye atupae kushinda na zaidi ya kushinda, na katika yeye lazima ngome zianguke. Haleluya. Haijalishi wametumia muda gani kutuonea, watuonee sawa, muda umeisha kutuonea. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda kwa adui usimuonee huruma. Hata kama unaiona sura ya mama yako, Roho Mtakatifu anakuambia adui yako ni huyu hapa, mama yako. Sema mbona mama tena? Unapiga ile roho ya uadui iliyoko kule ndani. Inawezekana hata mama yako anatumiwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hata mume wako anatumiwa tu. Ukiona Roho Mtakatifu anakuongoza mahali, wewe kamata kwamba wewe ni adui yangu, ninakutandika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu atupaye kushinda katika Kristo Yesu Bwana wetu. Yuko Bwana ambaye aliacha enzi kwa ajili yetu. Unajua kuna watu hawajui kwamba wewe ni wa thamani. Unajua kuna watu hawajui kwamba biashara unayoifanya ni ya thamani. Kuna watu hawajui wokovu ulionao ni wa thamani. Kuna watu hawajui ndoa ulionao ni ya thamani. Kuna watu hawajui watoto ulionao ni wa thamani. Wanachukua hatua ya kuwafundisha uchawi. Wanachukua hatua ya kurogaroga biashara yako kwa sababu hawajui kwamba hiyo ni ya thamani. Na ashukuriwe Mungu ambaye anatupa kushinda. Haleluya. Sikiliza, inawezekana hata wewe hujui thamani yako, lakini yuko Mungu anayejua thamani yako. Inawezekana hata wewe mwenyewe ukaona unaimba ni kawaida tu, kwamba kwa sababu ninapenda basi ngoja nitaimba kwa sababu ninapenda, basi ngoja niweke na namna hii kwa sababu nikiweka na namna hii watu wanabarikiwa, basi nikiongoza na manjojo namna hii watu wanabarikiwa. Ukaona unafanya namna ya kawaida kawaida. Biblia inasema wakoma wakasema tukibaki hapa tutakufa, hebu twende kwenye kambi ya Washami. Walikuwa wanatembea kawaida kawaida, wanaenda kwenye kambi ya Washami. Katika namna ya kwenda, Biblia inasema Mungu akawasikizisha Washami kishindo. Oh, jioni ya leo kiko kishindo. Jioni ya leo kiko kishindo. Jioni ya leo kiko kishindo. Kishindo cha wakoma. Kuna watu wanakuona wewe ni mkoma, wanasema huyu ana vidole vya mguu, wanasema huyu ana mtaji, wanasema huyu ana nguvu. Daudi akasema, wewe Goliati, unanijia kwa miungu yako, unanijia kwa hivyo ulivyo navyo, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana.